Lile la kuambiwa kwamba Askofu Munga anaunga mkono ukuta. Kuna gazeti lilitoka, nafikiri liliuzwa sana hapa Tanga. Walihitaji mtaji, mimi ninavyofikiri, wakisema kwamba ninaunga mkono ukuta. Bila shaka ukuta mnaofahamu, ukuta ni umoja wa kupinga udikteta Tanzania, ambao ni movement imeanzishwa na chama cha siasa cha Chadema. Sasa katika mfululizo wa majuma yaliyopita, vyombo vingi vya habari vilinipigia simu na kuzungumza. Kile walikuwa wananiwinda niseme ninaunga mkono. Sikulitamka wazi hilo kwamba ninaunga mkono, lakini nafikiri wengine walipoona kwamba wanahitaji kuuzauza kidogo. Sasa sijui kama hata nilizungumza nao wao walisikia kwa wengine. Kwa hiyo si kweli, sio kweli. Ninapokuwa na mambo magumu ya kuzungumza mimi mwenyewe ninaita vyombo vya habari na kuzungumza nao moja kwa moja. Lakini hili la ukuta, ninafahamu kwamba ninapokaa na washirika wangu kuna wengine ni wa Chadema, wengine wa CUF, wengine wa CCM, wengine na vyama vingine. Hiyo nafahamu. Kwa hiyo kama kuna jambo la wazi la moja kwa moja ninaonyesha msimamo wangu, na sijawahi kufanya hivyo tangu wakati wa makaburu. Nilipata neema ya kukanyaga Afrika Kusini wakati wa makaburu kwa sababu nilikuwa nafanya utafiti wangu juu ya siasa za ukandamizaji za Afrika ya Kusini. Sijawahi kuogopa kutamka popote ulimwenguni niliposimama kwamba ubaguzi wa rangi ulikuwa ni dhambi, ni kinyume cha haki za binadamu. Sijawahi kuogopa. Sijawahi kuogopa hata kusimamia hilo katika mazungumzo, mahojiano, pamoja na mihadhara yote ambayo Mungu alinipa nafasi kuizungumza popote wakati huo nikifanya utafiti wangu. Kwa hiyo siwezi kuogopa kuzungumza hata hapa Tanzania, na wala sijawahi kuogopa, kwa sababu mimi ninapozungumza najiona nazungumza kama mtumishi wa Mungu tu, hakuna sababu nyingine. Na ninapenda kuzungumza pale ninapoona kwamba hii ndio njia ya haki. Kwa hiyo ni kweli, kwa sababu nchi yetu ni ya kidemokrasia, ninasimamia misingi ya demokrasia, nasimamia tunu za demokrasia, na yeyote ambaye anazivunja hatuendi njia moja. Lakini vile vile ninasimamia na ninapenda kusimamia na ninapenda kuwaasa viongozi kusimamia utawala wa sheria, kwa sababu sheria ndio inayoleta amani na utulivu katika nchi na usawa. Sheria moja kwa watu wote, ikikiukwa hiyo unaleta machafuko. Kwa hiyo ninasimamia utawala wa katiba na sheria. Na hilo sio jambo la Chadema au chama chochote cha siasa, ni jambo la Watanzania wote ambao wamejitangaza kwamba ni nchi ya kidemokrasia na inayoendeshwa kwa utawala wa sheria. Ndugu zangu, nchi ni kubwa kuliko chama cha siasa chochote. Tanzania isingekuwepo pasingekuwa na Chadema, pasingekuwa na CCM. Hivi haviwezi kutuvurugia nchi, maana vipo kwa sababu sisi Watanzania tupo. Kwa hiyo mimi ninazungumza mambo yanayohusu amani na utulivu wa nchi, haki katika nchi. Si mwanachama wa chama chochote. Lakini kama kuna chama kinatenda haki, naweza kusimama kusema kwamba kinatenda haki, ikiwa chama kinaweza kutenda haki. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wameumia kwamba askofu anaunga mkono ukuta, poleni sana, siungi mkono. Kwa wale waliokuwa wamefurahi kwamba wamefurahi kwamba askofu anaunga mkono ukuta, poleni sana, kwa sababu si kuzungumza jambo lolote specifically. Nimekaza mambo hayo mawili, lakini Ikiwa nchi inajiita ya kidemokrasia na inayofuata utawala wa sheria na hawafanyi hivyo, inaweza ikaelekea katika udikteta. Na hili ndio la muhimu sana. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunaposema tuombe, kwa wale ambao wamepata ujumbe wangu niliowatumia wengine kwa simu na nini, nilikuwa niko kwenye mchakato wa kupatanisha ambao bado hata kesho tunarudi kuendelea. Na katika kazi zile matokeo yake ndio ukawa kukubali kurudi bungeni, kazi tuliyoifanya wiki hii. Nisingeweza kufanya kazi hiyo ikiwa nina upande mguu huu au kuna mguu wa kule. Nimeheshimiwa, nimefanya hayo kwa miaka mingi, nimefanya hayo hata nje ya mipaka ya nchi yangu. Kwa hiyo ninafahamu ninaposimama na ninafahamu katika kupatanisha tunatakiwa uweje. Sasa gazeti lile nimesikia walioiandika ndani tofauti na kichwa. Nimewataka wakanushe kwa utaratibu wa kisheria, kwa sababu kwanza wamenitumia ili kuuza gazeti lao, vile vile wamenivunjia heshima. Kama ningeyasema nisingewasumbua, maana magazeti yameandika mara nyingi juu yangu, sijawahi kusema, lakini juu ya hili ninasema kwa sababu limetawanywa sana, na si ajabu wengine kwenye simu zenu mlipokea hayo, na kwenye magazeti yale ambayo yaliuzwa sana hapa Tanga, bila shaka mliona hilo. Kwa hiyo si kweli kwamba nimetamka yale, isipokuwa narudia tena, utawala wowote usioheshimu sheria, utawala wowote usiokwenda kwa njia ya katiba, utawala wote unaojiita ni wa demokrasia na haufuati misingi ya demokrasia, hapo ni mapema mno, ni mapema mno. Lakini vile vile siamini kwamba matumizi ya nguvu, mitutu ya bunduki na vinginevyo kabla ya mazungumzo ni njia ya kistaarabu. Siamini hivyo, haiwezekani. Lakini vile vile nchi haiendeshwi kwa kutishana na kuchokozana ili mitutu ya bunduki itumike, si sawa. Kwa hiyo hata katika jambo hili linalotokea ambalo sasa limepangwa kwa tarehe 1 Septemba, hatujui. Nikipita Dar es Salaam kuna woga zaidi kuliko huku pembeni tuliko. Watu hawajui kutatokea nini. Ila nafahamu kwamba siku zote katika nchi zote kulipotokea dissatisfaction, kutoridhika na mambo yalivyo, nchi zilichafuka. Sio lazima watu watokee barabarani, watu wanaweza kwenda underground wakafanya mambo, na hii ni mbaya zaidi. Hakuna jeshi linaloweza kutuliza watu ambao hawakuridhika. Njia ya kiungwana ni kukaa na kuzungumza na kupatana, lakini kutunishiana misuli hakusaidii kitu, inaiweka nchi mahali pagumu. Kwa ushauri wangu pia hata kwa watawala, watafute namna ya kulitatua hili kwa mazungumzo, sio kwa kuweka majeshi barabarani na kwa vitisho, haisaidii. Nchi hii imekuwa ya amani na amani hii imejengwa kwa muda mrefu. Wakati tukiwa wadogo sisi tulikuwa tunaogopa matarishi na mapolisi, tukiona kwamba ni watu wabaya, ni watu wa katili. Mwalimu Nyerere alifanya kazi kubwa kutufanya wananchi tuamini kwamba jeshi la polisi ni jeshi la wananchi ambalo linasaidia kutunza amani ya wananchi. Tusirudi kule kwa matarishi kuwafanya watu waone polisi ni wabaya. Unachoona Chadema na vyama vingine wanafanyiwa si kizuri. Lakini nini kitakachotatua kujaza mwanya huu unaowagawa? Kugawana zaidi hakusaidii. Sasa tunaanza kuona athari zake. Tunaamini jeshi mmoja tu nchi hii ni rais, na tunamheshimu na tumempa nguvu hiyo. Lakini sasa wanaibuka maamiri jeshi wengine. Mkuu wa mkoa anaagiza jeshi la polisi, mkuu wa wilaya anaagiza jeshi la polisi. Commanding centers zikiwa nyingi, amani ya nchi iko wapi? Ikiwa kila mmoja anaagiza jeshi lipige, liumize, liue, hii si sawa. Tunaiweka nchi mahali pagumu. Na yasema haya wazi kwa sababu wakati mwingine akitokea angalau kuwe na manabii wamesema. Hatuwezi kuwa na commanding centers nyingi. Ni rais peke yake anayeweza kuagiza majeshi, na hiyo ni kazi isiyowezekana kudelegate. Huwezi kudelegate. Rais, mfalme hawezi kudelegate mamlaka ya kuamrisha majeshi. Wengine wana nia mbaya, watazitumia vibaya.
Kwa hiyo hata hili la kusikia mkuu wa mkoa fulani kaagiza jeshi la polisi lifanye, mkuu wa wilaya kaagiza, hii inatutisha. Mwenye majeshi ni rais, ndiye tuliyemchagua na kumpa dola. Hawa wengine ni wateule wake, wanafanya kwa maagizo yake. Kwa hiyo ninaendelea kama nilivyokuwa nimeomba kwa marafiki zangu mbalimbali na kwa watu mbalimbali kuendelea kuombea hali hii. Tuendelee kuombea hali hii, ni muhimu sana. Amani ya nchi hii ni amani yetu sisi sote, sio ya chama chochote cha siasa, ni sisi hapa. Na mtu anayechukulia kijuujuu na kishabiki shabiki ni wa ajabu na wa kushangaza. Nilijitahidi wakati fulani kuwa shabiki wa mpira, nilijaribu kuipenda timu fulani, lakini nikajikuta ikifungwa nitapoteza furaha. Baadaye nikajifunza kumbe ushabiki haunisaidii. Kwa nini niumize moyo wangu kwa ajili? Sina ushabiki katika chama chochote, nina ushabiki wa Tanzania kwa sababu ndio hapo, ndio nyumbani kwangu, ndio amani yangu. Kwa hiyo siku mkisikia nimekamatwa ni kwa ajili ya Tanzania, si kwa ajili ya chama chochote. Na kwa ajili ya Tanzania nitasema. Ndugu zangu, tuombee sana hali hiyo, tuombee sana. Nirudie tena kusema hapa kwa sababu ilikuwa kazi kubwa kuwasihi wale wa vyama vya siasa kukubali kurudi bungeni. Tunashukuru walitii, wamerudi, wanarudi. Tunashukuru CCM walikuja, tukazungumza, tukaelewana, lakini bado kazi ipo na tunahitaji maombi. Tuombee nchi hii, nchi hii iwe na amani. Tumuombee rais wa nchi hii, Mungu azidi kumpa hekima na utulivu wa moyo ili aifanye kazi yake vizuri. Bwana asifiwe sana. Huo ndio msimamo na mtazamo wangu.